Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Swala la mgogoro wa mpaka limejitokeza na kumekuwa na kesi kwa muda wa miaka 15. Baada ya hapo, wananchi wale viongozi, timu ile ya viongozi iliamua kukaa mezani na uongozi wa TANAPA na kukubaliana kuja kulisuluhisha kwa njia ya mezani, ambapo wananchi wao kama wao kwa muda mrefu walikuwa wanajua kwamba mpaka wao uko ndani kwenye tuta ambalo ndilo lilikuwa linatumika kama njia ya TANAPA. Baada ya hapo sasa majadiliano yao yakajikita kwenye mpaka wa tuta, tofauti na mipaka iliyokuwepo ambayo ilikuwa inaingia ndani ya kijiji na kumega kaya za wananchi. Sasa baada ya kuwa huu mgogoro umesuluhishwa ndani ya kijiji changu, kaya zote zilibaki ndani ya kijiji na mpaka ukawa nje ya kijiji. Baada ya hapo, wananchi kwa ujumla, wale ambao kaya 42 zilizokuwa zinatakiwa kuwa ndani ya TANAPA, ina maana walitakiwa kuhamishwa, sasa hivi wana amani, wanaishi katika maeneo yao. Baada ya kuwa tumesuluhisha huo mgogoro, kuna mradi unaendelea huu unaojengwa na KFW wa zahanati. Kwa hiyo huo mradi unaendelea na pia wameshauri kwamba tuombe miradi mingine kwa ajili ya mahusiano zaidi.
Tumeridhia mpaka uliowekwa vigingi vya sasa hivi wananchi na TANAPA, wananchi tumeridhia. Kuna miji 42 ambayo ilikuwa inatakiwa iko ndani ya hifadhi, lakini wananchi hao sasa hivi wana amani.
Utatuzi tumejitahidi kupunguza, hamna mtu anayeingiza hapo ng'ombe, na wale wahalifu ambao walikuwa wanaingia hapo tumejitahidi kusema kwamba tupunguzeni, tusiingie bila kibali. Na ni kweli kwa swala hilo tumejaribu sana na wananchi wamelisikiliza. Ni wachache tu wamebaki ambao bado hawajapata elimu.
Shida ya mpaka zamani ilikuwa ni shida kubwa, lakini kuanzia mpaka ulifunguliwa wakasamisha kule Pikoni, ndio sasa tukaona mafanikio yapo ni mazuri yanayoendelea.
Wananchi walianza kuvamia maeneo ya hifadhi. Baada ya wananchi kuanza kuvamia maeneo ya hifadhi na wahifadhi wenyewe baadhi yao kuwa wageni, wakawa hawezi kuelewa vizuri mipaka ya nini ya hifadhi. Kwa hiyo ikapelekea kuwepo kwa migogoro kati ya hifadhi ya taifa ya Serengeti na vijiji, baadhi ya vijiji. Kwa wananchi wakavamia maeneo wakatengeneza makazi toka miaka ya 80 mwishoni, katikati ya 80 kuja mwishoni. Kwa wananchi wamekaa pale kwa muda mrefu. Sasa ilivyo ilitokea sasa wakati tunaanza kuwekeza sana kwenye hifadhi na wakati wa hizi operation ambazo zilijitokeza kama operation Tokomeza na zingine, kulikuwa na haja ya serikali kuidentify mipaka yake thabiti kwamba mipaka ya hifadhi hii inaishia maeneo haya. Sasa baada ya serikali kutambua mipaka ambayo imetangazwa kwenye magazeti ya serikali GNCC, kulikuwa na watu ambao wameshakaa muda mrefu walishazoea. Kwa hiyo ikaingia sasa mgogoro, tunahama au tunabaki? Unaona? Sasa huo mgogoro ndio mnaosikia kama maarufu mgogoro wa vijiji saba, kwamba tunahama au tunabaki kuendelea. Kwa hiyo kulikuwa na kaya nyingi ambazo zilikuwa kwenye maeneo hayo, ni zaidi ya kaya 500. Sasa hizi ni kaya nyingi sana, na zingine zilikuwa zinaongezeka kwa sababu muda tendo lilivyotokea ni nyuma. Kwa hiyo kuna wengine wamekuwa wameoa na wenyewe wakaanzisha makazi yao.
Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Uhifadhi Stephano Kimera Msumi. Mimi ndio mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Serengeti. Management ya Hifadhi ya Taifa ya Serengeti inamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake mahususi ya kumaliza migogoro iliyopo kati ya Hifadhi za taifa na maeneo ya wananchi. Katika hifadhi ya Serengeti kulikuwa na mgogoro wa mpaka unaohusisha vijiji 7 ambao ulidumu kwa miaka mingi na kuwashirikisha wana viongozi wa vijiji. Mgogoro huu sasa umekwisha kwa njia ya mazungumzo. Kumalizika kwa mgogoro huu sasa kunaonyesha kwamba bado au kunafungua njia ya ushirikiano mkubwa ambao tunaendelea nao sasa wa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na jamii inayotuzunguka ya shughuli zao za kijamii ambazo zinaendelea au maendeleo ya jamii katika vijiji vyao. Tunachokiomba kwa ndugu zetu wananchi ni kutoa ushirikiano wa dhati hasa katika uhifadhi wa hifadhi yetu ya Serengeti, na vile vile sisi kama hifadhi ya taifa ya Serengeti tutaendelea pia na mipango ya kuhakikisha kwamba miradi yao ya maendeleo katika hifadhi ya taifa ya Serengeti inatekelezwa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.